Na anasema kama huna moja hizi karama uko nje bado, pambana, nenda katika mwendelezo wa kuingia. Watu wengi sana wanafikiri wakibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo imetosha. Haitoshi. Hatuingii kwa ubatizo wa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo ni sahihi, maana ndivyo Biblia inasema, na ndio ubatizo pekee katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na asiyebatizwa hivi haingii. Lakini amesema katika Yohana 3:5, mtu asipobatizwa kwa maji na kwa Roho haingii. Ukibatizwa kwa maji pekee yake unaingia? Na kumtafuta Roho Mtakatifu ni rahisi. Lazima uwe na nafasi na Mungu. Lazima ujisalimishe katika uwepo wake. Leo unakuta watu wanapishana. Yaani mtu hana mudi ya mahubiri, hana mudi ya uimbaji, unaimba na kiangalia kitabu. Lakini ukisikia kwenye gari unasikia wimbo unaimba, nibebe, nibebe, anatikisa kichwa tu namna hii. Maana yule anataka kubebwa. Akisikia shetani na mambo wake amekalia anakuza upendo wa Mungu umenizunguka. Hizo ni roho za ulimwengu. Neno la Mungu siku yake linaleta shangwe lenyewe. Bwana, ukiona mpaka unatoa amina kwa kujilazimisha huko ulimwenguni. Kama unasema kila aliyezaliwa mara pili anayefikiria kwa amina ya kusukuma. Utafikiri gari la kukokota, hujazaliwa. Hujazaliwa. Wengi hapo hujazaliwa, maana wako mbali. Kanisani nafikiri jela. Ukisikia tu Bwana wabariki, tunaenda kwa amani ya Bwana. Kila mtu anachangamka. Tega Mungu abariki. Mbeleni na nyumbani. Afadhali. Kanisani amekosa kitu amefunga. Shida hiyo. Wakati kile mtu kanisani shangwe mpaka kuondoka watu wanasikia. Zamani kwa watu wakipenda kanisani waondoka wanalia. Leo ukiendeleza ibada kidogo watu wanakasirika. The church is to be operated by non-spiritual gifts. Kanisa inatakiwa iongozwe na karama tisa by the Holy Spirit, kwa Roho Mtakatifu. Ana karama, ana ishara, ana maajabu kanisani. That's God's provided way of perfecting his church. Hiyo ndio njia Mungu aliyoiweka kwa ajili ya kulikamilisha kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio njia Mungu aliyoandaa. Sasa si kila mtu aniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, tukufanya nabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Yesu anasema, ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Usipoifuata, yani ni hatari sana. Ni hatari sana kuona miujiza inakutokea na ulifuate neno. Tatizo lake ni nini? Umeshadanganywa. Umedanganywa. Anasema na katika madanganyo yote ya udhalimu, Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa wanaopotea, kwa sababu kukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Hivyo hukumiwa wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kwa hiyo inakuja nguvu ya upotevu, inakufanya unene kwa lugha na kuvaa vimini, inakufanya unene kwa lugha na kuvaa masuruali na kujipodoa na kukaa kama kahaba, na huku unanena kwa lugha, jijue umedanganywa. Hiyo roho imekuingia, roho ya upotevu.
Kweli.
Unajiuliza mbona nanena? Cha kujiuliza sio mbona nanena. Wewe ng'ang'ana ufuate neno.
Amina. Kweli Bwana.
Amesema atakayeingia ni anayetimiza mapenzi ya Baba, na mapenzi ya Baba amesema katika Yohana 6:40 ni kuliishi neno. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu, Yohana 8. Basi Yesu akawaambia wale, mstari wa 31, Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Wanafunzi wa Yesu daima watadumu kwenye neno.
Amina.
Wanafunzi wa Yesu daima watadumu kwenye neno. Kwa hiyo njia ya kumpokea Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Njia ya kumpokea Roho Mtakatifu. Cha kwanza, utubu. Lazima utubu kwa kumaanisha. Ya pili, shauku kubwa ya moyo wako, yaani kuwa na shauku ya kumpokea Roho Mtakatifu. Na ya tatu, weka tumaini, taraja, mwelekeo kwa mtoaji wa Roho Mtakatifu.
Ambaye ni Mungu sio mtu, ambaye ni Yesu Kristo. Yaani weka taraja lako lote kwake.
Amina Bwana.
La nne, amini kwa moyo wako wote kwamba wewe unastahili kujazwa na wewe ndio unayetakiwa kujazwa.
Amina.
Mungu hakujazi kwa sababu unataka kujazwa. Mungu anakujaza kwa sababu unaamini katika kujazwa.
Amina Bwana. Kweli.
Usiombe kumpokea Roho Mtakatifu, amini katika kujazwa Roho Mtakatifu.
Amina Bwana.
Ukifanya hivyo anaingia. Yaani jione wewe ni mmoja wapo.
Amen.
Lakini jambo lingine unaweza kaendelea kuabudu. Haleluya. Asante Bwana. Asante kwa nilipo leo naenda kunijaza. Mungu wa rehema uliahidi. Mungu ulisema katika Luka 11 mstari wa 11, kama baba zetu wa mwili, tukiomba mkate hautupi jiwe, tukiomba samaki hautupi nyoka. Mungu mfalme, nakuomba na mimi nakuomba Roho Mtakatifu nijaze. Asante Bwana, unaenda kunijaza. Hata kama uko peke yako unajazwa. Yesu anajaza Roho Mtakatifu kwa kuwekea mikono. Yesu anajaza Roho Mtakatifu bila kuwekea mikono. Hizi staili zote mbili zinatokea. Mungu anaweza kujaza kwa mmoja wapo, wewe utakayehitaji kujazwa nayo.
Amina.
Tamani kugeuzwa, na maisha yakigeuzwa utaona matokeo.
Amen. Kweli Bwana.
Lazima ulimwengu ufe. Yaani cha kwanza lazima ulimwengu ufe. Unajua, unaweza kuona mtu anaangalia kwa mfano taarifa habari inaendelea, kwa mtu anaangalia. Anaangalia watu macho kwenye taarifa habari. Sema baadaye anasema niambie habari moja. Uongo kweli?
Kweli.
Kuna kuangalia kitu kwa concentration, kuna kuangalia kitu bila concentration, si ndio?
Kweli.
Ni rahisi sana macho kuchukuliwa na kitu kilicho mbele, si ndio? Rahisi sana macho, lakini akichukulia na concentration. Lakini kuna watu wananasana ni sumaku. Kuna mtu anaweza kuona wanawake wamevaa vimini nusu uchi, anaona wanawake mbalimbali wamevaa vimini nusu uchi, anaenda na hata zake, si ndio?
Ni kweli.
Lakini kuna mtu akiangalia akaona kimini, anageuka anaangalia tena, alafu anaweza akajifanya kama anachukua mkono anajikuna huko anaangalia vizuri. Unajua tayari huyu roho iko huko.
Kweli kabisa.
Amesahau tu kujiuliza baada ya hapo anapata faida gani? Hela zinaingia mfukoni, kumbe hela zinaingia mfukoni.
Kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unajua katika uzinzi watu wanashindwa kuelewa kuna vitu viwili vinafanyika. Darasani wanafundishwa kupitia uzinzi kuna kitu kinaitwa STD. Wanakupitia uzinzi kuna kitu kinaitwa STD, sexual transmitted diseases, zinatoka kutoka kwa watu kutoka mmoja kwenda kwa mwingine. Magonjwa yanasambaa, sexual transmitted disease zinasambaa, magonjwa ya zinaa kupitia nini? Kupitia tendo la zinaa. Hiyo si mmefundishwa hiyo darasani? Si watu mnasoma hiyo? Na walimu wanafundisha, si ndio? Lakini kuna STD nyingine. Kuna sexual transmitted demons. Kuna mapepo yanayohama kupitia tendo la ngono.
Kabisa.
Ukilala na mtu aliyelaaniwa, laana inakujia.
Kabisa.
Ni bahati nzuri kama ukilala na aliyebarikiwa utabarikiwa. Sasa sijajua. Lakini sasa ukilala mwenye mapepo lazima mshare na mapepo. Mwenye mizimu lazima mshare mizimu. Kwa leo uko na Mnyaturu una mizimu ya Kinyaturu, kesho na Mnyiramba una mizimu ya Kinyiramba, kesho kutwa Msambaa una mizimu ya Kisambaa, kesho kutwa ukishangaa umeenda Mzigua una mizimu ya Kizigua, alafu una mizimu ya Kingoni, alafu una mizimu ya Kichinga, alafu ukiangalia una mizimu ya Kiha, mwisho ushangaa unakuwa mganga.